Ya kwamba muumini lazima atapata mtihani, au sivyo? Na ametaja aina mbalimbali za mitihani inayoweza kumpata muumini. Kataja mtihani katika sharia kwamba muumini anapopewa amri na Allah subhana jalla jalalu, na kwamba muumini anapopewa katazo na Allah subhana jalla jalalu, ajue kwamba ule ni nini? Ni mtihani. Halafu yake ije katika akili yake ni namna gani anaweza kushinda ule mtihani. Anapopewa ataya, amepewa mali, amepewa watoto, ajue kwamba ule ni mtihani. Halafu ajue ni namna gani anaweza akashinda mtihani ule. Kama ambavyo pia muumini zinapoteremka nawazili mbalimbali, vifo, njaa na mengine mfano wa haya, ajue pia kwamba ule ni mtihani. Jambo la mwanzo tujue ya kwamba mitihani ni sunna, yaani ni sunna, sio kwamba imetukuta sie tu, lakini imewakuta na wale waliopita kabla yetu. Halafu wao wakanyanyuliwa daraja, si kwa sababu wao walikuwa ni fulani au alani au hayani ibn Bayan, lakini kwa sababu wao walisubiri katika ile mitihani. Na hii ni dawa anapewa kila mmoja. Aliyepewa mtihani wa ufakiri, ajue kuna waliopewa mtihani wa ufakiri kabla yake. Warudi tu katika historia, tena usende katika historia za mbali, nenda katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utakuta watu walipewa mtihani wa njaa, mtihani wa ufakiri. Nikutajieni mmoja wao, na kutajieni mtu mmoja maarufu anaitwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dausi. Huyu bwana huyu alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana huyu amesilimu miaka 3 kabla ya Mtume kufariki, na baada ya kusilimu mambo yake yote yakaanza kuharibika. Na hii tunawaambia hata wale wenye kusilimu asifikiri kwamba akiingia kwenye Uislamu ndio kila kitu kitakuwa hivi. Atapewa mtihani na yeye apate kutazamwa ile thabati ya Uislamu wake. Abdurrahmani Ad-Dausi ambaye ni maarufu kwa jina la Abu Huraira, leo hii ilifikia wakati njaa inampiga mpaka anaanguka, watu wanadhani ana kifafa. Mwenyewe anahadithia, mara moja alikuwa akipita katika mji wa Madina, kachukua kitambaa laini anajivuta zake kamasi, ajipenga kamasi, halafu akamuona analia. Wakasema, Abu Huraira, unalia nini we? Wakati huo ameshakuwa amiri wa Madina, kiongozi wa Madina. Akawaambia, ninalia nakumbuka zama zilipokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunaanguka kwa njaa, halafu yake anakuja mtu anatuwekea mguu namna hii, wanasema mtu huyu ana kifafa, mtu huyu amepatwa na maradhi ya kuanguka. Kumbe mtu alikuwa na njaa. Mara moja Abu Huraira alikuwa akatoka zake, amekaa zake njiani, halafu yake unajua kilichomtoa? Nani ataniambia? Hakutolewa isipokuwa na njaa. Njaa ndio imemtoa. Hana chakula na hana sehemu ya kupata pesa, akakaa zake nje tu. Akapita Abubakar, anasema na hakuna jambo nilikuwa natamani alipopita Abubakar kama anaambie bwana twende zetu tukale, na Abubakar hajamwambia. Halafu yake akapita Umar, akasema hakuna jambo nilokuwa natamani aniambie kama twende zetu tukale, na hajamwambia. Na mchana jua linawaka, walokwenda Arabuni wanajua jua la Arabuni, unachemsha yai. Jua la Arabuni unachemsha yai, maanake unachukua yai unalitia katika maji unaliweka pale, nusu saa unakwenda kuchukua unakula yai limewiva. Ndio jua la Arabuni hilo. Sasa jua linampiga mtu, njaa imemtaiti kweli kweli, halafu anatamani aitwe hata kwenye chakula na hajaitwa. Na watu wamethibiti shekhe katika dini, watu wamethibiti katika Uislamu. Kwa hivyo inapoambiwa ahasiba nnas, yani shekhe alipokuwa akitusomea kwamba hivi watu kweli wanadhani wataachwa tu, Bwana wewe usifikiri mchezo, mtihani utapewa kweli, na kila mmoja ajue atapewa mtihani kwa mujibu wa zama zake. Kila mmoja atapewa mtihani kwa mujibu wa zama zake. Haya siye tunayataja ni mtihani wa zama zao, na siye tutapewa mtihani kwa mujibu wa zama zetu. Mashababu leo wamepewa mtihani, vijana leo tumepewa nini? Mtihani. Maana tuseme wamepewa, na mie nimo, wala mtu asifikiri ni wakubwa sana. Ni hapo hapo 20 20 tu. Mashababu leo tumepewa mtihani. Mtihani gani? Tumepewa mtihani wa mitandao leo. Tumepewa mitihani ya mitandaoni. Ukiingia utawakuta wanawake wote leo wako Instagram, wanawake wote leo wako Facebook, wanawake wote leo wako huko, au sivyo? Shababu leo ukiingia, basi kama tumetajiwa mtihani wa Nabiiullah Yusuf na shekhe hapa kwamba mwanamke alimtaka, basi kila unayekutana naye barabarani leo unamkuta hajavaa vizuri, maana yake anakwambia nini? Anakwambia haitalak. Nini maana ya haitalak? Ipo kwenye surati Yusuf. Maana yake njoo, niko tayari. Maana yake anapita akakuvalia kinguo kidogo namna hii, maana yake nini? Anakwambia njoo, niko tayari. Anakupitia akakuvalia suruali inambana kweli kweli, maana yake nini? Anakwambia njoo, niko tayari. Halafu anakupostia na picha zake kule Instagram, anakupostia, na ukifanya mchezo anakubia na text, hello hello. Shehe, kama huna dini unachomoka hivi. Mtihani si mdogo huo, mtihani si mdogo shekhe, watu wameumia. Tena ndo damu inachemka shekhe, kijana unakoga maji unatakata, wenyewe wanasema. Kwa hivyo kijana inatakiwa antabi, azinduke. Leo vijana wapigwa mtihani wa pili leo, wapenda mipira leo. Si watu wamependa sana mipira mpaka imefikia kwamba yeye analala kwenye shuka la Manchester, au sio? Na mwingine gari yake hawezi kukaa mpaka aiwekee na vistika vya Chelsea, au sio? Sasa wamepigwa mtihani leo. Mtihani wa nini? Sasa wamepigwa mtihani wa kamari leo. Yes, si watu wanasema kuhusu kubeti, au sio? Kubeti nini? Kamari. Kamari iko wapi? Iko sana kwenye mipira hivyo. We tuma tu, ukipata unapewa, au sio? Ukikosa imekula kwako kamari hiyo. Vijana wamepigwa mtihani, hajapigwa mtihani? Pigwa mtihani. Innal insana lihubbi wa innahu lihubbi alkhairi la shadid. Na mwanadamu kwa kupenda pesa bwana, alkhairi hapa pesa bwana, usiambiwe kitu we. La shadidi, nafsi yake mashallah iko mbele. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mali kupenda kukubwa sana. Na asikwambie mtu hapendi mali, si mkweli huyo. Sote twapenda, sote twapenda. Tunashindana nini? Kudhibiti nafsi tu. Huyo anaambiwa bana, mimi naipenda mali lakini nitaipata kwa halali, na yule anasema naipenda mali lakini kwa haramu ikija nachukua. Huyu kodi za motoni huyu. Sasa mtihani wa binadamu kapigwa. Leo hapa tunakuja zetu huku Dar es Salaam, Dar es Salaam hivi tunakuja. Mmoja katika ikhwa katika maduati ananiambia yeye anamjua kijana kapoteza katika biashara milioni 10 kwenye kubeti. Ananiambia Hamisi, mimi namjua kijana kapoteza katika biashara, tena si yake. Kawekwa tu dukani uza, kaona nikichomoa milioni 1 anaambiwa utapata 100, chomoa. Wenzake wanabeti 500, yeye anapiga 50,000. Akipiga 500 anapiga 100,000. Anapiga milioni 1. Anaambiwa ukitia hiyo unaondoka na milioni 100. Anasema nikiondoka na milioni 100, 10 narejesha, 90 nishawini mie, naenda kufanya biashara yangu. Anakuja mwenye duka anachomoa mahesabu, anakuta milioni 10 zimepotea. Anambia mzee ziko wapi? Hajui zilipo, hajui kusema nini. Kabeti na amembetua. Mtihani si mtihani. Sasa kila watu wanapewa mtihani kwa zama zao. Kwa hiyo inatakiwa mwanadamu uwe fatin, uwe nini? Fatin. Nakuulizeni mie swali moja sasa hivi. Tazameni mtihani tuliopigwa mara hii. Qur'ani na masomo mengine, kipi asili, kipi tawi? Kipi mizizi, kipi tawi? Niseme hivi.
Qurani ndio mzizi, au sivyo? Waislamu wote tunakubaliana kwamba Qurani ndio jambo la mwanzo Muislamu anatakiwa kufundishwa, au sivyo? Kuna mtu anapinga hilo? Akipinga shauri yake, hataki Uislamu, hatuna tabu naye, si aende zake. Mungu ashasema, nyie mkiondoka naleta wengine tena bora kuliko nyie. Yaani ndio Mwenyezi Mungu mambo yake hayo. Au kupiga mtihani ukaona mimi sitaki Uislamu, akwambia kaa pembeni, usijali we, naleta wengine tena watakuwa bora kuliko we. Ndio hii dini ilivyo hii. Hii dini haina mwenyewe, mwenyewe ni mwenyewe Allah. Bas. Wewe ukijitia mimi nikiondoka mtanitafuta, utatafutwa na nani? Mungu hana habari na wewe. Kaa pembeni, Mungu ataleta wengine. Halafu nenda zako kiyama ukaone habari itakayokukuta. Sasa mtihani tunaopigwa zama hizi, dunia tunaipa masaa mangapi? Qurani tunaipa masaa mangapi? Asili tumeiacha, tumekamatana na nini? Na matawi. Waislamu wa zama hizi analipa milioni 1 kumlipia mwanafunzi skuli, lakini anashindwa kumlipia 2000 mwanafunzi madrasa. Waislamu wa zama hizi. Na yeye ukimkuta kanyoka katika sala, Allahu Akbar, kwenda zako. Kapigwa mtihani huyu. Huyu kapigwa mtihani wa nini huyu? Huyu unajua kapigwa mtihani wa kuitanguliza dunia huyu. Asema sasa mtoto wangu ataishi vipi? Ataishi vipi? Kwani wewe ndio uliomleta? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Leo vijana wadogo miaka 17, 16, kila mmoja ameshaacha madrasa akakimbia. Ukimuuliza unakwenda wapi? Niko form 2 mie. Tayyibu, form 2 na Qurani kipi kinatangulizwa? Tutangulize form 2 au tutangulize Qurani? Mashababu nijibuni huko. Ukitanguliza form 2 maana yake umetanguliza tawi na akili huna. Wewe una mti, unaona tawi linakauka, kazi yako wewe kukaenda kulipamba lile tawi. Una akili we? Tawi mzizi ukishakauka huku chini, ile tawi linabaki huku. Anasoma mtoto anakwenda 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 mpaka siku ametakaraja, alafu mzee malakul mauti kafika. Ukifika kule unaulizwa yes yes yes, mzungu kala fenesi. Cha mwanzo tu ukipiga breki tu pale unashtuka, man rabbuka? Man rabbuka mzee? Ha, mimi unajua mimi man rabbuka, huna habari. Unaambiwa pita upande wa kushoto. Ulijitia bingwa eh? Sasa ushakamatwa. Huu mtihani si mtihani. Mtihani tena mtihani mkubwa, si kidogo. Mtihani hasa. Na mtihani huu si kwamba umewapata watoto wa skuli tu, bali umewapata mpaka wasimamizi wa mambo katika Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanatuanzishia skuli za Kiislamu, au sivyo? Nenda kazitazame skuli za Qurani, skuli hizo za Kiislamu. Qurani wameipa kipaumbele kiasi gani na masomo mengine wameyapa kipaumbele kiasi gani? Wanatoka watoto wako chochote, hawana haja chochote katika dini. Ukiuliza wanasema bana, si lengo letu afaulu. Afaulu wapi? Duniani, akhera. Duniani kuna kufaulu? Wewe kakwambia nani duniani kuna kufaulu? Wa mwanzo alofaulu duniani nani? Alofaulu dunia ni yule ambaye ameweza kutokuiacha dunia, dunia imwache yeye. Nani ambaye kaachwa na dunia hapa? Na Allah mtukufu katika Qur'ani anasema, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Maneno ya nani? Sio ya kwangu mimi hayo, hayo ya mwenyewe bingwa alotuleta hapa. Hayo sio yangu hayo. Hayo ya nani hayo? Ya mwenyewe bingwa Allah alotuleta hapa. Anakuambia hivi, atakayeepushwa na moto akaingia peponi ndo kafaulu. Wewe unasema atakayetoka duniani akapata cheo kikubwa na kazi nzuri ndo kafaulu, hataki haribu akhera. Sasa tumsikilize Mungu, tukusikilize wewe, si mtihani huo? Mtu mwingine anasema yani maana yake ndio tusisome skuli. Unasema hatujasema hivyo, si tena watu wasome, wasisome vipi? Na elimu zote za Allah, au sivyo? Tunataka madaktari, si tunataka maengineering, tunataka kila kitu, wote tunawataka, lakini tunamtaka daktari anayetambua Uislamu na wakati wake wa Qurani anao. Tunamtaka engineering ambaye anautambua Uislamu na Qurani yake anayo, time ya kusoma Qurani anayo, na anajiongoza na Qurani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio tunawataka. Wako wapi leo? Na si hatutaki kufanya mukarana na yoyote, yani hatutaki kufanya mukarana, niseme vipi kwa Kiswahili? Hatutaki kufanya ulinganisho.
Baina yetu sisi na wengine. Kwa sababu sisi ni asili, wao ni matawi, au sivyo? Dini yetu si asili, wao ni matawi. Sisi hatuwezi kujifananisha na wao, lakini sisi tunasema sisi tuna kusuru katika kujifahamu, sisi tuna matatizo katika kujifahamu. Uislamu ni neema. Uislamu umekuja ndio dawa ya kila mtihani unamkuta mwanadamu. Ala kulli hal, kitu ambacho kingine nitaka nikifanyie taaliki baada ya taaliki hii, kwamba kila watu wana zama zao, taaliki ya mwanzo hiyo. Kwa hivyo mtu awe fatin. Jambo la pili ninalotaka kulisema na katika taaliki na ambayo natamani kila mmoja alifahamu vyema, kwamba sheitani anajua kila mmoja ampate vipi. Kwa hivyo ni lazima uwe na akili. Sheitani anajua kila mmoja ampate vipi. Kwa hivyo ni lazima wewe Muislamu uwe mjanja. Usipokuwa mjanja, sheitani anakupotoa. Yaani ninachotaka kusema ni hichi, sheitani anakutazama, unapenda nini wewe? Wewe unapenda mambo ya dawa, basi hapo hapo kwenye dawa shetani anaweza akakutia chaka hapo hapo. Unapenda nini wewe? Wewe unapenda kusoma Qurani, basi hapo hapo kwenye Qurani. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie. Unapenda kusali, basi ndani ya sala shetani anaweza akakutia chaka hapo hapo ndani ya sala. Kwa hivyo wakati unaifanya kheri yako wewe, inatakiwa uwe una nini? Uwe yakif, uwe uko hai, macho yako yawe hivi unatazama, unaipekechua ile ibada yako ile. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa tanbii katika sadaka, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa kusimbulia watu na kuwatolea maudhi. Mimi nimempa. Kwa nini? Shetani anaweza akakupa bwana mlango ukatoa tu, ukatoa, lakini akakupa khisla moja tu. Kazi yako ukishatoa unasema nimemsaidia mie yule, nimempa mie yule, bila mie yule asingefika pale, mie ndo mwenyewe hasa. Weye mwanadamu mara hantabi, mara hazinduki kuhusu jambo hilo. Kwa anakwenda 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 mpaka anaingia kaburini, anajikuta kwamba amepoteza amali zake zote, hana habari. Aweze akawa mtu anasali, lakini sheitani akamletea jambo dogo dogo likawa linamharibia ile sala yake bila kujua. Mimi nakupigieni mfano mdogo, tazame mfano wa kifiki. Najua khilafu za kifiki, lakini nakupigieni mfano mimi wa kifiki. Mwanadamu akitaka kusali, sawa, halafu yake nguo yake ikawa kama hivi ya kwangu, juu ya kifundo, sala yake sahihi sio sahihi? Sahihi, au sivyo? Ikiteremka chini ya kifundo nguo yake, sala yake sahihi sio sahihi? Khilafu. Khilafu, usikate moja kwa moja, si sahihi, sema khilafu, sawa? Maana tuchunge zile khilafu za wanachuoni, sawa? Khilafu, wako wanaosema sahihi, wako wanaosema sio. Haya, wewe kama mwanadamu mwenye akili unachukua lenye khilafu, unachukua ambalo wamekubaliana. Wewe si mwanadamu Muislamu, unataka sala yako kwa Mwenyezi Mungu iende mia kwa mia, au sivyo? Maana yake ikiharibika hiyo ndio ishaharibika, au sivyo? Unaenda kwa Mungu sasa. Sasa tuchukue mfano sasa, ndio mwanadamu keshakufa kaenda kwa Mwenyezi Mungu, halafu Mungu kule ameshatoa kauli sasa. Kauli gani bana? Kila alosali sala yake chini, nguo zake chini ya nini? Chini ya vifundo vya miguu, sala yake batil. Umeokoka hujaokoka? Hujaokoka, maana mtu kaenda motoni kwa ujinga. Kwa nini tunamwambia mjinga? Kwa sababu hakuntabii. Wale wanatofautiana, wale wanachuoni hawajakwambia lazima uwafuate hivyo. Wamekwambia hebu na wewe sasa pima akili yako. Akili yako ikwambie nini? Chukua lenye salama. Hatusemi halina khilafu, linayo. Lakini wewe mwanadamu tusokuwa na elimu, mimi na wewe wadogo huku, umefahamu eh? Yeye mwenye elimu mwache afanye kwa mujibu wa elimu yake. Wewe fanya lenye salama. Lenye salama ni lipi? Weka nguo yako juu ya kifundo cha mguu, sali, mambo yamekwisha. Kuliko ukaenda akhera ukaambiwa sala yako batili kwa kiwango cha nguo ambacho ni sentimita ngapi? 3. Hilo weka pembeni. Na kupiga mfano wa pili mimi.
Sikizeni mfano wa pili. Mfano wa pili, mtu mmoja akamzini mwanamke, halafu yake alivyomzini mwanamke akaenda akamuoa. Hii ndoa yake sahihi sio sahihi? Khilafu. Wako wanaosema batil, wametegemea aya wa hurrima dhalika ala almu'minina, na wako wanaosema la, ni sahihi kwa sababu toba imefuta yaliyopita yote. Na hapo hapo kuna mtu mwingine akasema mimi sitaki balaa bwana, na kwenda kumuoa mwanamke ambaye sijamgusa, akamuoa. Ndoa yake sahihi sio sahihi? Sahihi. Sasa watu wamekwenda siku ya Kiyama, halafu Mungu akasema bwana alomuoa mwanamke ambaye tayari kesha mzini, hakuna ndoa, kaangamia hajaangamia? Kaangamia kwa ujinga. Akija atamwambia Mungu kulikuwa na khilafu. Ndiyo, lenye salama lilikuwepo. Wanawake ambao hujawazini walikuwa hakuna, walikuwepo. Kwani usijichagulie mmoja mwanamke msafi ukamuoa ukatoka kwenye khilafu? Sasa sheitani anaweza akamuona mtu anapenda dini, umefahamu eh? Alafu akaanza kumtia kwenye haya mambo hayo hivyo, umefahamu? Akakuingiza eh? Na ukitafuta kauli, nakwambieni kabisa Waislamu, sikizeni uzuri haya maneno. Ukitafuta kauli kwamba kuna mwanachuoni kasema, hakuna kauli ambayo hakuna. Kila kauli ipo, yote zipo, pekura vitabu tu. Lakini masala hayapo kwenye kauli za wanachuoni, masala yapo ni lipi lenye usalama kwa dini yako. Sasa sheitani anacheza wapi? Yeye anakutia kwenye jambo lisilokuwa na usalama katika dini yako, unakuwa umeheng namna hii. Unakwenda siku ya Kiyama unatazama tazama, lipi sahihi, lipi sio sahihi. Likitokea huku yalla yalla umepita, likitokea bahati mbaya, bahati mbaya umeanguka. Si mchezo huu. Mtu anaenda kuchezea shilingi katika tundu la choo, akili hizo ikishaanguka, ikisharumbukia mule ataitoa. Sasa mbaya zaidi unaenda kucheza na dini we. Cheza na yote, usicheze na dini, kwa sababu dini ndio usalama wa dini dunia na akhera, au sivyo? Ikiharibika dini umeharibu dunia, umeharibu akhera, au sivyo? Ndio maana unaambiwa unatakiwa uwe na akili. Kwa katika mada hii ya mitihani hii, jitahidi sana mitihani inayokujia wewe, jitahidi kaa upande ambao una usalama. Hili jambo nikienda nalo kwa Mwenyezi Mungu nina salama? Nina salama, hilo fanya, utasalimika we. Hii mitihani utafaulu. Adhana zimeanza kusomwa, lakini nataka nimalizie pointi ya tatu. Imamu naruhusu? Inshallah namalizia pointi ya tatu. Waislamu nivumilieni kidogo, sichukui muda mrefu. Jambo la tatu katika haya mambo, mtazamo wako katika kuielekea ile mitihani. Nini mtazamo wako wewe kama Muislamu? Mtazamo wako umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni utakavyojitazama wewe, na sehemu ya pili ni utakavyomtazama mwingine. Sehemu ya kwanza ni utakavyojitazama wewe, mtihani umekupiga wewe, wewe utajitazama vipi? Na sehemu ya pili, mtihani umempiga ndugu yako Muislamu, umtazame vipi? Hii ni pointi muhimu sana, kila mmoja inataka itazame sana. Kwanza ukijitazama wewe, mtazamo wako wewe, inatakiwa ujitazame kwamba inawezekana wewe kuna dhambi umeifanya, ndiyo maana umepigwa mtihani huu. Jambo la kwanza inatakiwa ukimbilie katika toba, na dalili yake ni kauli yake Allah mtukufu, wala nudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar la'allahum yarji'un. Allah anasema na tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo, ndio mitihani hiyo iliyotajwa katika baadhi ya aya kule zimetajwa, sijui mwishoni mwa surati al-An'am kwamba Mwenyezi Mungu atawapa mitihani kila mwaka mara mbili, anawapa mitihani kila mwaka mara mbili, lakini watu hawazingatii. Surati al-Isra, sidhani mwishoni mwa surati al-Isra, la la la, mwishoni, hizo aya za mwisho kabisa, peji ya mwisho katika hiyo sura ambayo ninahitaji, haijanihudhurikia sasa hivi. Tayib, ala kulli hali, kwa hiyo Allah anasema wala nudhiqannahum, tutawaonjesha min aladhabi aladna, katika adhabu ndogo ndogo. Adhabu ndogo ndogo ni zipi? Ndio hizi ambazo unasikia mtu kaumwa, Umefahamu, kapoteza pesa, umefahamu, kapigwa mtihani huu, kafiwa na fulani. Zote ni adhabu ndogo ndogo hizi, duna aladhabi alakbar, kabla ya adhabu kubwa. Adhabu kubwa ni ipi? Ni ile ambayo kikupiga unaondoka duniani, hiyo ndio kubwa hiyo. La'allahum yarji'una, huenda watarudia kwa nani? Kwa Allah mtukufu. Kwa hiyo mwanadamu akipigwa na mtihani, mtazamo wake wa kwanza yeye kwa nafsi yake inatakiwa aanze kupekechua mafolda yake huko, aanze kupita folda moja moja. Folda la haki, kuna haki ya mtu nimeipoteza? Hena. Naam. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin maratan wa maratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Surati Tauba aya 125. Asante, shukran. Sasa anapopigwa na mtihani Muislamu, jambo la mwanzo kabisa ajitazame yeye, aanze kupekechua nini? Mafolda, aanze kuyasati mafolda yake. Folda la haki, kuna mtu nimemdhulumu haki yake. Folda la dhulma, kuna mtu nimemdhulumu. Folda la sala, sala zimekaa sawa. Zaka, sadaka, haji na mengineyo, sala, mambo mengine yote. Akiona mambo yamekaa sawa, aanze kupekechua ya muamalati na watu, labda kuna kitu ajisahau kadha. Akiona hakuna kabisa, arudi kwa Allah mtukufu, aombe toba ya pamoja kwamba Mwenyezi Mungu, nakuomba kwako msamaha kwa ninalolijua na nisilolijua. Maana binadamu anaweza akasahau. Ikiwa amelijua ila kwamba mimi ninakosa fulani, basi atubie kwa Allah haraka kabla haijamjia adhabu kubwa. Huu ni mtazamo wa Muislamu anapojitazama yeye nani nafsi yake, na hii ndio inaitwa tawadhu, kujidogosha kwa Allah mtukufu, sio takabur. Mtu mwingine anapigwa na mitihani, lakini jambo lake haliwachi bwana, anaendelea nalo na analijua na hataki kuliwacha. Msiba huu, huyu hajanufaika na mtihani aliopigwa. Halafu mtazamo wako kumtazama ambaye ni mwingine, ihsanu dhanni, inatakiwa umfanyie dhana njema yule Muislamu mwenzako, kwa sababu mitihani inapokuja kwa mwanadamu inakuja kwa sura mbili: ima inakuja kumtia adabu kutokana na kosa alilolifanya, au Mwenyezi Mungu amemletea mtihani apate kumpandisha daraja. Maana muumini kupanda daraja, anapandishwa daraja kwa nini? Kwa mtihani. Akipigwa mtihani akifaulu anapanda, akipigwa mtihani akifaulu anapanda, mpaka anafikia daraja ya mwisho, anakuja katika minal mukhlasina, mada nyingine anaokolewa na Mwenyezi Mungu, ndio unamuona hajali tena. Sasa wewe ukipatwa na mtihani, weka takdiri ya kwamba nimeadhibiwa, kuna kosa nimelifanya, tubia, anza kupekechua mafolda yako. Mwenzako akipigwa na mtihani, mpe husnu dhanni, dhana iliyokuwa njema. Dhana gani iliyokuwa njema? Kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu kampiga mtihani yule apate kupandishwa nini? Apate kupandishwa daraja. Na mfano wa mtihani wa mtu aliyepigwa katika kupandishwa daraja ni Nabiyullahi nani? Ayub alayhi salam. Nabiyullahi Ayub alipigwa mtihani apate kupandishwa daraja, akapigwa mtihani wa maradhi kama anavyosema mufasirina, akapigwa mtihani wa vifo, akapigwa mtihani wa kupoteza mali. Halafu alipofaulu vyote hivyo, Allah subhanahu jalla jalaluhu akampandisha daraja, akawa ni katika wale waja waliokuwa wema. Kwa hivyo mwenzako akipigwa na mtihani, muombee salama, halafu muwekee dhana iliyokuwa njema kwamba inawezekana alikuwa na jambo la kheri analolifanya, Mwenyezi Mungu anataka kumpandisha daraja. Kwa hivyo hii ndiyo sura amma au ndio taalikati amma katika haya mambo ya mtihani ambayo tulitaka tuyaongelee. Umuman, mtihani kila Muislamu anapigwa kwa mujibu wa zama zake, na hakuna mtu anayepewa mtihani kupita uwezo wake. Mtihani anaopata kila Muislamu anaweza kuushinda, anaweza kuushinda, lakini nataka ajitahidi au tazame, ajue namna gani ataukabili ule mtihani. Ikiwa ni kwa nafsi yake asachi katika folders zake, ikiwa ni kwa mwingine amwekea husnu dhanni, pamoja na kuchukua asbab. Mwenyezi Mungu atarahisisha na Mwenyezi Mungu atamsaidishia kila la kheri. Tunamwomba Allah mtukufu atupe mitihani yenye kuendana na sisi. Allah mtukufu atupandishe daraja kwa mitihani atakayotupa. Mwenyezi Mungu atujalie kufaulu mitihani tutakayoipata. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها، وأنت ناصرها على من عاداها. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب الصالحات ورحمة المساكين، فإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. اللهم اهدنا واهد بنا إلى صراطك الصراط المستقيم. اللهم اهدنا واهد بنا إلى صراطك الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم اجمع كلمتنا، إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين إلينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أحسنتم.